Kumwambia kwamba nina mali nyingi, lakini mtu akunirithi ni binti yangu mmoja, tuna mtoto wa kike ndo ambaye nilikuwa naye. Sasa unaonaje kama nikitoa thuluthi mbili za mali yangu katika njia ya Allah, kisha thuluthi moja ndo akarithi binti yangu? Mtume akamwambia la, hapana, hauwezi kutoa thuluthi mbili, nyingi sana hizo. Akasema fabishatri, basi nusu ya mali yangu. Akamwambia hapana, wakati wafikia huu hauna muda tena kutoa nusu ya mali yako. Akasema fa thuluthu. Mtume akamwambia naam, fa thuluth, basi toa thuluthi ya mali yako, kwamba mali yako igawe mara tatu, fungu moja tu ndio toa sadaka, ama mafungu mengine hutaki kutoa na sadaka. Na hii thuluthu akamwambia wa thuluthu kathiru, na hii thuluthu yenyewe kuitoa yote katika sadaka katika wakati huu ambao unakaribia kufa ni nyingi sana, kwa sababu innaka intadhar warathatuka aghniya khairun, kwa sababu wewe utakapoacha watu wanaokurithi wakiwa ni matajiri wana pesa nyingi ni bora kwao kuliko ukiwaacha alatan yatakafafuna nnas, wakiwa ni wenye kuwa ni ombaomba wenye kutaka msaada kwa watu. Kwa hiyo mtu ana mali yake, lakini baada ya kufikia wakati ambao anakaribia kuiacha dunia, haruhusiwi tena kutasarrafu katika mali yake isipokuwa katika mipaka maalum. Mali yake mwenyewe, lakini katika mipaka huwezi kutoa thuluthi mbili zote wala nusu ya mali yako, unatakiwa utoe thuluthi moja, moja ya tatu. Hawa ni masahaba ambao nao wana rasili kubwa kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi mimi na wewe ambao muda wote tunafikiria sisi kukusanya mali? Watu wanafikiria, wanatamani kila saa kuingia ndani, anahesabu mburungutu ya mapesa, lakini kumwambia kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, maanake ndo anaitangulizia kule, inakuwa ni vigumu kwake. Masahaba alikuwa analia. Mmoja katika masahaba Khabbab bin Arat, huyu mwanzo kabla ya Uislamu alikuwa ni mtumwa ambaye kwa kusilimu kwake aliadhibiwa sana na bwana wake, lakini mwisho wa uhai wake Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku kuwa na mali nyingi sana, kiasi kwamba yeye akawa analia, kwa nini ana mali nyingi kiasi kile? Masahaba wenzake wamekufa hawana mali, yeye bado ana mali nyingi kiasi kile, au Allah ameamua kumpa malipo yake duniani? Akawa ameweka sehemu maalum, ameziweka mali zake zote, hawapajui sehemu hiyo isipokuwa watu wenye shida na mafakiri. Mtu akiwa na shida haina haja kwenda kumwambia nisaidie, la, anakwenda sehemu ambazo ameweka mali, anachukua kiasi chake na shida yake, anaondoka. Lakini pamoja na hayo, mpaka mauti anamfika, bado mali zile hazijamalizwa katika ile sehemu. Akawa analia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, umeamua kunipa mali duniani, maana yake umeshanipa malipo yangu kabisa duniani. Vipi hizi mali mimi nakufa naziacha bado zipo? Yaani sijaitangulizia kwa Allah, maana akiacha kitu ndo kimekwenda. Lakini ndo hivyo kafariki, anasemekana mpaka ameacha karibu darahim karibu 800 ameziacha ndani ya nyumba yake, ambaye alikuwa ameweka sehemu maalum, hawapajui isipokuwa ni maskini. Yaani mtu akiwa na shida hana shida kwenda kumwomba tena, anapita tu sehemu anachukua mwenyewe kiasi chake anaondoka. Lakini pamoja na hayo mali zimebaki. Walikuwa wanalia watu wa namna hii, lakini sisi tunafurahia unapokwenda kule akhera mikono mitupu. Ndio siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipita katika makaburi Baqi', akawaambia watu makaburini, assalamu alaikum ya ahla alqubur, akhbaru ma indana, kaambia salamu juu yenu enyi watu wa makaburini mliokufa muda mrefu. Akhbaru ma indana, ama habari tulizonazo sisi huku duniani baada ya nyie kufa kwenu, anna nisaakum kad tazawwajna, habari ya kwanza kwamba wake zenu wale wazuri mlioacha duniani huku baada ya kufa kwenu hivi sasa wameshauriwa na watu wengine. Wa anna durukum qad suknat, na kwamba majumba yenu ya kifahari mliokuwa mmeyajenga mmeacha duniani hivi sasa wanaishi watu wengine ndani yake. Wa anna amwalakum, na kwamba mali zenu pia mlizoziacha nyuma, qad qusmat, nazo zimeshagawanywa, watu wasaichukua, kila mtu akachukua fungu lake. Kwa hizi ndio habari tulizokuwa nazo huko duniani. Semekana Umar akasikia sauti kama ilham kutoka jawabu katika watu makaburini, kwamba ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, e Umar, akhbaru ma indana, na sisi habari tulizonazo huku makaburini, Annama anfaqnahu faqad rabihnahu, kwamba sisi mali tulizozitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ndio tumepata nazo faida, zipo huku tumefaulu nazo, tunaona zilivyokuwa kheri yake. Wa annama khallafnahu, na kwamba kile tulichokiacha hivi sasa sisi tunasikitika nacho, tunajuta kweli, kwa nini hatukitanguliza chote? Kwa hiyo binadamu pamoja na kukusanya kwako mali ukarundika mafungo ya mali, unapokufa utaziacha duniani. Hizi mali utakazoziacha duniani, Allah subhanahu wa ta'ala hakuziacha tu watu waanze kugombaniana, utakuwa na ugomvi katika hizi mali. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ahkami khasan kwa ajili ya hizi, akaweka hukumu maalum kwa ajili ya hizo mali zoacha na hukumu yake jinsi gani atazigawa kwa watu wengine. Na ndio maana hapa ikafaidika mwanzo kufahamika kwamba ule umiliki wa kweli kabisa wa binadamu ni kile alichotanguliza kwa Allah, ama alichoacha hiki si chake. Ndio maana mali ni Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya anavyotaka, anagawa kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo binadamu anapokwenda kuzikwa, kama ilivyokuja katika hadithi, vitu vitatu vitamfuata mtu kwenda kuzikwa: mali yake, watu wake na amali zake. Atabaki na amali zake, vitendo vyake vyema alivyofanya au viovu alivyofanya, ndivyo atakavyobakia navyo dunia kaburini. Ama mali, jamaa zake, marafiki zake, wote watamwacha, na baada ya siku mbili au tatu watamsahau kabisa, watamfuta hata katika kumbukumbu. Mwingine hata dua atakuwa amkumbuki kumsomea, kumwombea dua. Mali ikisharudi, Allah subhanahu wa ta'ala akaipangia ahkami khasa, na hii mali ndo Waislamu wanazuoni wakaita atarika, kwamba kile kilichoachwa na marehemu. Hiki kilichoachwa na marehemu ndio maudhui ambayo tunakusudia kuizungumzia katika hizi darsa ambazo zitaendelea inshallah kwa tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala. Nini hii mali ambayo iliachwa na marehemu? Hii tarika inakusudiwa ni nini? Wanazuoni wametofautiana katika kubainisha maana ya tarika katika silaha. Wapo waliosema tarika wa kullu ma yatrukuhu almayit min alamwali faqat, kwamba ni kila anachokiacha mtu baada ya kufa kwake katika mali peke yake. Na hii ni taarifu ya Hanafia, madhhabi ya Hanafi, kwamba atarika wa ma yatrukuhu almayit min amwali mutlaqan, ni kila anachoacha maiti katika mali peke yake. Ama baadhi ya wanazuoni ambao jamhuri ya wanazuoni kwa wengi wanasema tarika wa jamii ma yatrukuhu almayit min amwali wa huquqi, katika mali na haki alizomiliki, sawaa kanat alhuquq maliya, bila kuangalia je, hii mali hii haki ni haki ya kimali au ghairu maliya, au ni haki isiyokuwa ya kimali. Bimaana mtu anapofariki anaacha vingi, mali, pesa, majumba, magari. Vile vile anakuwa na haki, kuna haki ambazo zinakuwa ni zake. Kwa mfano, mtu mwenye nyumba sehemu anakuwa na haki ya kupita njia ambayo inampeleka katika ile nyumba yake, pia hii inahesabika ni mali. Au kwa mfano, mtu katika uhai wake alikodi nyumba kwa ajili ya kuishi, kwa hiyo huyu mtu ana haki ya kuishi katika nyumba ile. Haki ya kuishi katika nyumba, japokuwa si mali yake ile nyumba yenyewe, basi ile pia nayo inahesabika ni haki ambayo inarithiwa na watu. Lakini kwa mahanafi haki kama hii kwamba mtu amekodi nyumba amefariki kabla muda wake haujakwisha kwa kukodi, kisheria pale mkataba unakuwa umekwisha kwa madhehebu ya kina Hanafi. Ama madhehebu ya jumhuri ulama, madhehebu mengine yote, wanasomi wengine wote, kwamba ile mali pia itahesabika pia ni katika tarika. Ile haki ya kuishi katika nyumba itahesabika kuwa nayo ni tarika, kwamba ina haki, inaingia katika kundi la mali ambazo zinarithiwa. Yaani kwa mfano mtu Amekodi nyumba kuishi kwa muda wa mwaka mmoja au miaka miwili, lakini akaishi ndani ya nyumba kwa muda wa mwaka mmoja kisha akafariki. Kwa hiyo bado ana mwaka mmoja katika ule mkataba wao. Kwa ile haki ya kuishi mwaka mmoja pia inahesabika kwamba ni haki ambayo inaingia katika mirathi. Vile vile katika mambo anaacha marehemu, ukiachana na mali, kuna manufaa. Manufaa ya kitu. Kwa mfano, kama mfano tu wa mwanzo, mtu ana haki ya kunufaika na nyumba au gari kwa muda maalum. Ile haki au manufaa kunufaika na kile kitu nayo pia inahesabika kuwa ni tarika, ni mali iliyoacha na marehemu, nayo pia itaingia katika kundi la mirathi. Kwa hiyo ile tarika, mali aliyoacha marehemu, inajengeka, inapatikana katika makundi matatu, katika hali tatu kwa kauli ya jumhur. Kwanza, al-amwal, mali ziwe ni mali ambazo zinathibitii katika sehemu moja, usul au manqulati, au mali ambazo zinaweza kuhamishika. Kwa mfano, mali ambazo zinathibitii sehemu moja, kwa mfano nyumba, mashamba, viwanda, ardhi, hizi ni mali ambazo zinathibiti sehemu moja, haziwezi kuhamishika. Pia nazo zinahesabika kwamba ni katika moja ya sehemu inayounda atarika. Vile vile vitu vinavyohamishika, mfano pesa, nguo, wanyama na vyote vingine ambavyo vinaweza kuhamishika kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine bila kubadilika hali yake, pia navyo vinakuwa vinaingia katika tarika, inahesabika kwamba ni mali, bila kujalisha, je, wakati ule anafariki yule mtu, zile mali zilikuwa katika miliki yake anamezishikilia mwenyewe katika utawala wake, au ilikuwa katika mkono wa mtu mwingine. Kwa mfano, mtu ana gari lakini ameweka rihani kwa mtu fulani. Kwa hiyo ile mali yule mtu alikuwa nayo si yake, imewekwa rihani kama dhamana tu kwamba muda gani atakalipa deni mali itarudi. Kwa hiyo pia ile inahesabika kwamba ni mali ya huyu mtu alikufa. Na katika jambo lingine almanafi, kwa hiyo amwal wal manafi wa hiya awaid amwal, nazo ni faida zinazopatikana katika mali. Allati tadkhulu fi takwini tarika, nazo zinaingia katika kuunda hii tarika. Mfano kama nilivyosema, manufaa ya nyumba. Kwa hiyo ile kuishi ndani ya nyumba ni manufaa. Kwa hiyo ule muda ambao alikuwa amewekeana, amelipia kodi ya nyumba ya muda ule, lakini hakuimaliza, basi kile kiwango kilichobakia nacho kitaingia katika kutengeneza tarika. Mfano, ajara insana baitan, mtu amekodi nyumba mathalan limuda 10 sanawat, kwa muda wa miaka 10 mathalan, umepita mkataba kwamba ataishi katika nyumba fulani kwa muda wa miaka 10 na atakuwa analipia kila mwaka au kila mwezi kiasi fulani. Wa mata baada sanatain, lakini huyu mtu akafa baada ya miaka 2 kabla hajakamilisha miaka 10. Kwa hiyo ana miaka 8 ambayo imebakia. Idhan huna katika ile miaka 8 iliyobakia, wale warithi watakuwa na haki ya kunufaika katika ile nyumba kwa muda wa miaka ile 8 iliyobakia, kwa sababu pia bado ni mali inahesabika ni mali ambayo ameacha marehemu. Hii ni kauli ya jamhuri. Lakini kwa mahanafi, baada ya kufa kwake, hata kama mkataba ule uliowekwa ni miaka 10, lakini akatumia mwezi mmoja tu, basi mkataba unakuwa umeshakwisha. Vile vile, kwa mfano, marehemu alikuwa na nyumba mathalan, lakini naye ameikodisha nyumba kwa mtu, mpaka wakati anafariki yule mtu alikodisha ile nyumba ameshakaa kwa muda nusu ya muda ambao alikuwa amepangiana. Kwa hawa warithi watakuwa hawana haki wa kunufaika na ile nyumba mpaka ule muda wa yule mtu aliyekodi uishe, ndio itaingia tena katika tarika kuja kugawana tena manufaa ya ile nyumba. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya mambo mali ambazo anazoacha marehemu baada ya kufa kwake. Lakini haina maana kwamba baada ya kufa marehemu basi moja kwa moja watu wanakwenda kugawana mali. Okay. Wengi ndio kwanza.